Sadakta, karibu. Wiki imekuwa wiki kuu na makuu yake. Na la kwanza kabisa ni kwamba mji wa Nairobi ulishuhudia makubwa. Wagonjwa wa saratani waliandamana wakikosoa serikali kwa pesa kidogo ambazo zimewekwa katika mpango wa SHA kwa kansa. La pili, mtazamaji, ni kwamba baada ya Wakenya kutoa tetesi tofauti tofauti kuhusu afya ya kinara wa ODM Raila Odinga, mkewe Ida Odinga amekanusha vikali kwamba Odinga anaugua, ila hajaonekana popote katika umma kwa muda huo. La tatu, mtazamaji, ni kwamba Wakenya wakijiandaa kupiga kura, idadi finyu ya Wakenya imejitokeza kushuhudiwa katika shughuli inayoendelea ya kuwasajili wapiga kura, licha ya makundi tofauti tofauti ya vijana kujitokeza na kwa rai wenzao wajiandikishe. Haya, mtazamaji, kwingineko ni kwamba wachapishaji wa vitabu wanadai shilingi bilioni 11 na ni kwamba wamelalama kwamba serikali haijawalipa zaidi ya hizo shilingi bilioni 11 za kuchapisha vitabu, wakitishia kwamba huenda mwaka ujao wakasusia kusambaza vitabu vya gredi ya 10. Haya mtazamaji, haya ndo makuu ya wiki hii. Sijui lako kuu wewe limekuwa gani? Karibu mtazamaji, manake huu ni Mduara. Kama tulivyokujuzeni studioni, tuko na Daktari Tom Mishira ambaye ni afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Nairobi. Karibu sana Tom. Na vile vile Daktari James Githinji ambaye ni mwenyekiti wa KMPDU tawi la Kiambu kuna kotokota mambo. Karibu sana Daktari James. Na mwisho kabisa katika kaunti ya Nairobi tuko na Abdulswamad Sharif Nasir, ni kaunti ya Mombasa kunradhi.
Kaunti ya Mombasa.
Ako ni yeye ndo gavana wa kaunti ile, lakini zaidi ndiye mwenyekiti mpya wa kamati ya afya baraza la magavana COG. Karibu sana gavana.
Asante sana.
Sadakta. Na kabla tusonge mbele zaidi, tusemaje Fred?
Mduara unaanza
Mduara unaanza sasa.
The council disassociates from the headline about the death of 136 babies and categorically states that it is not factual, it is pure witch hunt. The health function in Kiambu is functional. Kiambu has doctors in all its facilities and they are all on duty.
Haya, bila shaka ni kauli ya magavana kuhusiana na kinachoendelea, lakini gavana, labda tuanze nawe kwa mkuku mkuku kabla kuzama hapa studioni, ni kwamba ni siku 133 za mgomo katika kaunti, madaktari hawatoi huduma. Kaunti moja ya Kiambu ilijitokeza, KMPDU ikasema kuna watoto zaidi ya 130 walifariki kutokana na hili, na baraza la magavana likajitokeza kumtetea gavana Kimani Wamatangi. Hili swali limeulizwa mara nyingi na nitalitupa kwako tena, maana sasa wewe ndo mwenyekiti wa afya katika COG. Madaktari wauguzi wamekuwa wakisema magavana mmeshindwa na huduma za afya ziregeshwe katika serikali kuu. Wasemaje gavana?
Sidhani kama madaktari wamezungumza hivyo. Madaktari wamezungumza ya kwa kuna masala ambayo kwamba yanahitajika kufanyika. Na kama sekta yoyote, kila mmoja ana haki ya kuweza kutetea vile anavyotaka, lakini tu kujulisha, takriban nusu saa baada ya kuweza kupatiwa kwa mwenyekiti wa kamati ya afya, nilizungumza na Secretary General wa KMPDU na the Doctors Union, Devji, na tukakubaliana ya kwa njia mwafaka ni watu kukaa chini na kuzungumza. This week kutakuwa na mkutano ambao kwamba utakuwa umewekwa na kamati ya Labor ya Council of Governors, kamati ya afya, tuweze kukaa chini na tuweze kuyatatua. Kushindana, kugombana siku zote sio suluhisho. Watu ni kuweza kuelewana na kujua tatizo liko upande gani. Nimesikia upande ule mwingine, lakini sikusikia rasmi, nimesikia juu ya simu alivyonielezea. Coincidentally nimezungumza na Waziri Duale pia vile vile na kujaribu kutatua na kujua tatizo liko wapi, na nimezungumza na gavana mwenyewe, na from what I can see, vile ninavyoona ni jambo ambalo kwamba tunaweza kulitatua. Tunaweza kulitatua.
Gavana, mazungumzo unayosema yamefanyika kwa muda mrefu sana na migomo bado inaendelea baada ya mazungumzo. Tarehe 6 mwezi wa Oktoba ndo baraza la magavana lilisema kwamba KMPDU inatia siasa haswa katika kaunti ya Kiambu na mkamtetea gavana mwenzenu, lakini bado KMPDU inashikilia kwamba Kuna vifo ambavyo vilishuhudiwa katika hospitali hizo. Jana kakanusha gavana kwamba kaunti ya Kiambu level 4 iko salama. Wewe na tathmini zako kama unayekalia kigoda hicho, msimamo wako ni upi?
Actually hata gazeti pia lile ambalo kwamba liliweza kuonesha ya kuwa kuna watoto walikuwa wamefariki kwa idadi hiyo, ni gazeti lile lile pia liliweza kutoa orodha ya kutoa apology ya kuwa ilikuwa ni sio idadi ile.
Naam.
Sasa wajua, ikiwa tutachukua ile ile gazeti liliweza kuchapisha, na ndivyo ninavyokuambia ya kuwa uongozi ni kuweza kuongoza, na ikiwa tuko katika sehemu hii sasa hivi, kama ninavyokuambia, nusu saa haikupita nilizungumza na Secretary General na ambaye kwamba tunaelewana. Hata Mombasa pia nilipokuwa ninaingia katika ofisi siku za kwanza kidogo kulikuwa na matatizo hapa na pale ambayo kwamba tukaweza kuyatatua kwa kuweza kukaa na kuweza kuafikiana.
Gavana,
Na ni lazima
nafikiri Fred, kwa sababu anachosema kilisemwa na aliyekisema yuko hapa, Daktari James Githinji, nataka
Yuko hapa kwenye studio zetu.
Kuna aliyekisema kisha kuna yule aliyeweza kuiripoti.
kumnukuu.
Huyo aliyeiripoti mwenyewe aliandika na akasema ya kuwa tunaomba
Hebu
Gavana,
msamaha.
tumsikize aliyekisema, manake naomba Daktari Githinji mnukuu.
tumsikize sababu daktari yuko hapa.
Aha.
The situation is dire. In September alone, more than 50 babies died in just 2 hospitals in Kiambu. Dr. James Githinji, chairperson KMPDU Kiambu.
Yuko hapa.
Daktari yuko hapa. Anachosema kwamba baadaye kulitolewa udhuru, watu wakaomba msamaha. Wewe ndo ulibadilisha zile takwimu, ndo magazeti yakaomba msamaha ama ilikuwaje?
Asante sana kwa swali hilo. Kwanza ninasikitika sana kumwona gavana, kwanza Chair of Council of Governors ameambiwa tu no, naongea juu ya Chair of Council of Governors kwa sababu ndiye
Health.
Ule gavana wa Wajir akizungumza.
alianza na akasema idadi ambazo tumepeana si za kweli. Nauliza ni muda gani alitumia hata kuangalia, hata kwenda kufanya investigations ndio waone kama ni ukweli ama si ukweli. Wameamuka tu mara moja wakasema Kiambu kila kitu kiko shwari, na wakasema ni witch hunting iko. Sasa hilo kwao wanaweza sema chochote ambacho wangependa kusema, lakini ukweli wa mambo ni kuwa hatubadilishi hata nambari moja ya zenye tumesema ziko ukweli na ni kweli kabisa.
Ni witch hunting. Wamefikia wangapi hawa watoto leo?
Sitapeana namba ya leo kwa sababu tulikuwa tumepeana mpaka Septemba. Idadi yenye ilikuwa na 136 ilikuwa mid September. By end of September now the actual data, kwa sababu mwisho huo mwezi huo uliisha. Hospitali ya Thika level 5 ilikuwa imepoteza watoto 68. 68. Kiambu level 5 ilipoteza, level 4 ilipoteza watoto 86. Ongeza hapo pamoja utapata ni 154, hata sio 136. Well, it's 154.
154, 154.
This is data. It is true data. Ukitaka kuona wewe hospitali mbili peke yake.
Hospitali mbili peke yake.
Na data ya serikali wakati wote inawekwa kwa DHIS. Kwa hivyo wakienda waangalie kwa DHIS, wanajua, lakini hakuna hata haja kuulizana ati hii ama hili, kwa sababu ukweli ni kuwa kuna parties mbili ambazo zinajua ukweli. Wao wanajua ukweli, sisi tunajua ukweli. Sasa hii ni maneno ya kusema ati hii ukweli yako si ukweli, ukweli yangu si ukweli.
Daktari, manake kuna cheti cha kuzaliwa, kuna cheti cha kufariki. Uko na hizo stakabadhi kuthibitisha hivi vifo?
Kunazo zenye nilikuwa nimebeba zenye unaweza ona, na hizo zenye nasema hata hao gavana wako nazo.
Wakati unatafuta hizo kwa sababu gavana anasafiri.
Tumuulize hili la SHA.
Naam.
Gavana, sababu daktari atasalia akitujibu. Kuna hili swala nzima la SHA, Wakenya wengi wanateta kwamba kule nyanjani haswa na hospitali za binafsi zimesema hazitawahudumia Wakenya sababu hawajalipwa malipo yao. Sijui kaunti yako ya Mombasa na kwa ujumla, sababu umekuwa pale kwa siku tatu hivi ukiwa mwenyekiti COG afya, kuko vipi?
Kwanza niweze kuliweka wazi, Githinji amezungumza, ukweli utakuja kudhihirika na utakuja kudhihirika kwa sababu kuna bodies ambazo kwamba zinazo institution ambazo zinaweza kumonitor health facilities.
So ukweli utakuja kudhihirika, and I don't want to get into an argument because mimi naamini uongozi sio ule ambao kwamba ni kubishana, uongozi ni kuweza kupata suluhisho. And I can already tell you katika mambo ambayo kwamba madaktari walikuwa wanaoyalilia ni the feeling of victimization, the feeling of union dues, ni mambo kadhaa after having discussed, and also mambo ya promotions, there was quite a number of things. I strongly believe, msimamo wangu mimi ya kwa uongozi sio ule ambao kwamba wa kubishana. Uongozi ni kuweza kutatua kwanza, kuwe kuna hakuna tena kwa hakuna madaktari.
Hii ni ya kuzaliwa ama ni ya kufa? Ni ya kifo.
Pili, ikiwa kuna makosa yoyote yaliyofanyika, sasa tukaeni chini na tuanze kuulizana haya makosa yaliyoweza kufanyika, ikiwa kweli kuna watoto walifariki, nani yasababisha watoto kuweza kufariki. Lakini kwanza ukianza kuweka chumvi ndani ya maji ya bahari, hamna tofauti, samaki habadiliki ladha, ladha ya samaki inabaki ile ile. Lofty, wewe unayajua mambo haya. Sasa ni kujibu ile ambalo kwamba ni
Nilijua tu utaanza kuleta misemo ya samaki, gavana.
ndiko tunakotoka, ndiko tunakotoka. Lakini umenitajia kuhusiana na hili jambo la SHA. Ni lazima hospitali za kibinafsi zitakuwa zenye kulia. Kwa mara ya kwanza idadi ya bima ya afya ambayo kwamba ni ya umma, wakati ule ilipokuwa ni NHIF, serikali za kibinafsi zilikuwa zinalipwa zaidi. Narejelea tena, wakati ilikuwa ni NHIF si SHA, hospitali za kibinafsi zilikuwa zinapokea fedha zaidi kuliko hospitali ambazo kwamba ni za umma.
Na sasa hivi
Pili, na tuelewe kitu kimoja, unajua hili ndio tatizo ambalo kwamba hatufahamu. And I think katika hali ya kuzungumza, na ni muhimu nitaweza kuzungumza na waziri wa afya na nitazungumza na hii timu ya SHA, we do more public sensitization. Hii SHA concept yake is universal health. Ni jambo ambalo kwamba tunazungumza ya kwa lazima kuwe kuna afya kwa Wakenya wote. Ukijiregister as a member of SHA, level 2 na level 3 unafaa kutibiwa bure, na ndio sababu ukasikia kwa kuna baadhi ya hospitali nyingine, hata hapa Mombasa nimetoa ilani kwa hospitali zangu za kaunti, nikisikia ya kuwa kuna hospitali yoyote inayochaji level 2 na level 3 na mtu ni member wa SHA, mimi wa kwanza nitamchukulia hatua, kwa sababu tuko na rebate ambayo kwamba tunalipwa.
gavana, naam.
Naomba unifahamu.
Naam, na kufahamu hapo na, hapo kwa bure.
Kisha kutoka hapo sasa, kwa hivyo zamani,
Naam. Hapo kwa bure hapo tumepata malalamishi kwamba ni bure, lakini ni karatasi unaandikiwa, nunua dawa pale, nunua dawa pale. Sasa Wakenya wa Mombasa wanauliza hiyo ni bure gani?
haifai kwa hivyo, haifai kwa hivyo, haifai kwa hivyo, haifai kwa hivyo. Na ikiwa dereva wa gari ndio ambaye kwamba hajalipeleka gari uzuri, halimaanishi gari ni baya.
Na dereva ni wewe.
Kwa nini katika kuna madereva ambao kwamba ni mimi ambaye kwamba yule ambaye kwamba sasa tunaweza kusema ya kwa mimi ndo nampeleka dereva yule ambaye kwamba mimi ni supervisor, naangalia ni nani atakayeweza kupeleka gari hii ndogo hapa tuktuk, kuna yupi atakayepeleka bodaboda, kuna yupi ambaye kwamba atapeleka fuso, hii ambayo kwamba tunaita ni cost general yetu. Kisha tuna pikipiki zile ambazo kwamba ni hizi level 2 zetu. As a governor, hata hivi sasa hivi tunavyoongea, mfano ambao kwamba naufanya mimi kama gavana wa Mombasa, naeka meza yangu mimi katika kila hospitali 47 na outreach zetu. Mimi nazungumza habari ya kama mimi, lakini siko hapa kuzungumza habari ya mambo ya afya kama gavana wa Mombasa.
Naam.
Juzi nimekuwa nikikutana na washikadau kutoka ward tofauti tofauti, na baadhi ya wale ambao kwamba nimekaa nao wakiniambia wazi ya kuwa ni kweli kuna baadhi ya hospitali nyingine utasikia kwa gavana, hapa tuliambiwa lazima tuweze kununua dawa. Na mimi mwenyewe kama Abdulswamad nishawahi kwenda katika hospitali, nikifika pale ile kupitia ghafla, mgonjwa na kupatia karatasi na kwamba gavana, nimeambiwa ninunue dawa. Ukiuliza pale ndani dawa ziko ndani. Kisha wewe jiulize swali jingine, kwa nini hizi pharmacy za kibinafsi zimejaa nje ya hospitali ambazo kwamba ni za umma?
Utatujibu wewe hilo swali, gavana.
Kwa sababu, and that is the reason why we have to be firm.
Aha. Naam, naomba kwa sababu tunaenda pumzikoni gavana.
We have to be firm. Lazima, lazima. And by the way, pengine Lofty niweze kuliweka wazi, it is not about being firm kwa sababu ati kwa gavana atazungumzwa hivi ama nini, lakini lazima tuwe firm kwa sababu wale watu ambao kwamba waliweza kutuchagua sisi wanahitaji hizi huduma.
Naam. Naam.
It is not right for a facility kusema ya kwa wanaanza kuchaji watu madawa, ama unaambiwa mtu aambiwa ya kwa hapana kitu fulani hakiko.
Aha.
Siwezi kuzungumzia habari ya kaunti nyingine, lakini Mombasa hatuna deni na KEMSA, hatuna deni na Meds.
Haya. Naam. Gavana, kabla tumlete daktari hapa Toma, naomba tuukate huu mzizi wa fitina. Nimepatiwa faili hapa za watoto waliofariki kule Kiambu. Kwa hivyo nafikiri kumthibitishia tu gavana, maanake alikuwa anasema hataki kubishana, lakini Daktari Githinji amenipatia faili karibia 20 za kwanza tu ambazo anasema alizipiga na zimeandikwa majina kadhaa sitasoma.
30.
Rest in peace, faili ya kwanza, rest in peace, faili ya tatu. Naona nyingine hapa Kiambu level 5 rest in peace tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2025.
Hata wajua kwa vile umeufungua mlango Lofty, kwa vile umeufungua mlango huo, kwa vile umeufungua mlango huo, hata mimi nitakuja kuufungua mlango nikuulize hizi faili zitoka wapi ikiwa watu hawako kazini.
Faili nyingine Kiambu level 5 pia nayo imeandikwa. Naam. Sasa unajua hawa ni huu ni muungano wa wanaharakati watetezi.
Ndo
Nitamjibu hilo.
naregelea tena, tusianze kuregea nyuma.
Naam. Ehe.
Kwanza tupate suluhisho. Baada ya kupata suluhisho, hawa watoto ikiwa kuna watoto waliokufa ni haki yao. Nyinyi kama vyombo vya habari mtakuja kufuatilia
Mimi naona gavana hapa kuna mtu ambaye anahitaji kuwajibika hata kama ni kushtakiwa mahakamani, manake wanapinga kwamba hakuja fariki mtu na faili ziko hapa.
bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Mtu afungwe, ashikwe.
Lakini si hayo tu, ni gazeti lenu nyinyi wenyewe gazeti lenu ndilo ambalo kwamba liloweza kuchapisha kusema baada ya siku ya pili ama siku ya tatu ya kwa ile taarifa tuloitoa haiko sawa. Tena ile mulotoa ile taarifa ya kurekebisha ni ndogo, ile ambayo kwamba ilikuwa ni mbaya ilikuwa ni kubwa.
Sasa tatizo ni taarifa ama ni haya maafa ya hizi nyoyo 154?
Ashikilie. Sasa ukiangalia Lofty, ikiwa
Niruhusu pia
Kabla tuende pumzikoni.
utaangalia yale matatizo ya Fred, surely tutaanza kuanzia sasa yule editor yule aliowapatia nyinyi information ambayo kwamba ilikuwa ni wrong, huyu ambao kwamba aliotoa faili, je, faili zilikuwa ni za kisawa?
Naam.
Why can't we just leave first of all us to make political decision and leadership decision?
Tom wagusie kabla ya pumziko.
Sisi kama viongozi tunasema tutaingilia kati, tukae kamati ya labor, kamati ya health, tukae chini na madaktari wa Kiambu, tukae chini na gavana wa Kiambu, tukae chini na wizara, and in the shortest time possible tuweze kutatua hili jambo.
Shukran.
The more we argue, the more we amplify this problem, hili jambo litazidi kuwa kubwa.
Shukran sana. Shukran sana. Tom, kabla mwelekezi wetu Diana, tupe dakika moja tu. Tom, hapa Nairobi sababu mgomo nasikia umeanza na watoto wameripotiwa kufariki.
kabla tuje Nairobi ni vizuri turudi Kiambu kidogo, kwa sababu pia venye niko hapa mimi ni katibu wa afya katika jimbo letu Nairobi, lakini vile vile mimi ni Secretary General wa Chief Officers Caucus in Kenya. So pia naruhusiwa kidogo na Council of Governors kuzungumzia yale maneno yanayofanyika katika kaunti zingine. Turudi kwa swala la Kiambu yenye ni very unfortunate, na singetaka sana kama katibu mkuu wa Chief Officers wa afya tuzungumzie vifo vya watoto wetu, kwa sababu hiyo ni jambo very emotive, ni jambo kubwa sana na hatufai kunegotiate at any level, hatufai kunegotiate kwa level yoyote na vifo za watoto wetu ama wamama wetu.
Hizo ripoti nyinyi mmezipata?
Ilo tukianza kunegotiate na vifo, basi tumepoteza mwelekeo, ukiniuliza mimi kibinafsi.
Naam.
Kwa sababu tujiulize hivi, yenye ni very unfortunate also, wakati hawa madaktari walikuwa hospitali, watoto wangapi walikufa na kwa nini walikufa? Basi so tuseme wakati walikuwa, tuwachukulie hatua kwa wale watoto waliokufa, kwa sababu vifo hufanyika kwa sababu vitu zingine haziwezi zuilika. So tunataka kutumia kifo kunegotiate mambo yenye yanafaa kuzungumziwa venye gavana wetu amesema. So lazima tuchukue wajibu, ikuwe ni union, ikuwe ni serikali, tusitumie vifo za watoto ama wamama wetu kunegotiate mambo ya pesa, mambo mengine kama hayo. Tuchukue hatua, tuchunge maisha kwanza. Hapo ndio mimi naanzia.
Shukran sana Tom, naelezwa tuingie kwenye mapumziko.
Ana hoja nzuri lakini naona tutarudi nayo.
Tarudi nayo.
Tutarejea nayo sababu wanasema negotiation ya mambo ya vifo vya watoto.
Tarudi nayo tumaliza na Abdallah.
Tuko mapumziko mafupi sababu mwisho wa mwezi lazima mimi na Lofty tulipwe madukani, kisha tukirejea mdahalo ni wa afya ya kaunti na nchini kote.
Sadakta mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara NTV. Zungumza nasi kwenye mitandao na maswali kwa gavana wa kaunti ya Mombasa, uliza ama gavana wa kaunti yako kuhusiana na ilivyo sekta ya afya hata kitaifa. Na gavana, kwa sababu tunakuaga ni kwamba takupa angalau dakika moja kumalizia kabisa kauli yako ya mwisho, lakini kumbuka kaunti ya Mombasa imetajwa sana kuongoza kwa mlipuko wa ugonjwa wa chikungunya. Vile vile pia ni juzi jana tu tumerekodi vifo 6 vya kipindupindu katika muda huu kule Narok.
Narok.
Mbali na haya ambayo tumeyazungumza awali kabla ya pumziko, wewe unaona hali ya afya ikoje nchini Kenya na katika kaunti inamudua ama kuna matatizo tukimalizia?
Kabla mjaenda mbali, hii takwimu ya kwa sisi ndo tunaongoza kwa chikungunya mnaitoa wapi? Unajua ikiwa unaripoti kitu
Gavana,
Atupe takwimu Lofty.
it's la, nauliza swali. Unajua umeanza kusema ya kwa kaunti yako imeongoza katika chikungunya. By the way, watu wanadhania kwa chikungunya is very unique just to Kenya alone.
Naam.
Chikungunya is a worldwide. It is spread by mosquito. It is worldwide. Lakini hii kuniambia ya kuwa sisi ndio tunaongoza katika chikungunya, mumpata hizi takwimu wapi?
Hatuna takwimu ya kufananisha, lakini tumeripoti visa kadhaa wa kadhaa. Hata juzi nafikiri kuna kisa kimoja tuliripoti, na mara nyingi tukiripoti hakuna chingine katika kaunti nyingine nchini Kenya.
Kwa hivyo
Kwa hivyo labda sina takwimu za kisayansi za kulinganisha, lakini visa tumeviripoti sisi kama wanahabari. Gavana.
okay. First and foremost, unajua ukiripoti kitu kama chikungunya, you are making it sound ya kuwa ni kitu ambacho kwamba ni infectious disease.
Naam.
Chikungunya is not an infectious disease. Chikungunya ni maradhi kama maradhi mengine. Ukipata malaria, and with today's treatment unapata matibabu bila tatizo lolote, and that's the more reason why we're hoping everyone can be in SHA, kwa sababu unaweza kuhakikisha ya kwa nini, lakini kuzuia mbu, chikungunya has been reported even all the way in Florida in America.
Naam. Haya, tumekupata daktari sasa.
Just for the record, niona niiweke wazi tu hapo.
Tumekupata kabisa, unaweza kutupa kauli ya mwisho kwa sekunde 15?
Mimi kwanza ni kuomba tu Wakenya wote tusichukue ile jambo la afya kama jambo la kuweza kufanyika katika hali ya siasa. Tulichukua ile jambo, let us lead from the front, yani tuongoze katika pale mbele. Na nikimalizia, kuna kauli moja nilikusikia ukizungumza kabla tujaanza kipindi, hakihusiani na masala afya, lakini nimekereketwa, lazima nikitaje Lofty.
Naam.
Umetaja ya kwa Mama Ida Odinga ametaja ya kuwa Raila yuko sawa licha ya kuwa hajaonekana. Sasa mimi nauliza tena, mtu asipoonekana huwa lazima awe ni mgonjwa?
Gavana wajanayo wewe, no?
Surely.
Wajanayo gavana, utayajibu wewe.
No, mimi nauliza tu, nauliza tu. Hata mimi pia naweza nikaamua ya kuwa nimeshikika na kazi nyingine hapa na pale, niwe sipatikani pengine siku kadhaa.
Naam.
Hata wewe pia.
Naam.
Yule ambaye kwamba anafaa kuwa na wasiwasi ikiwa mtu haonekani, bibi yake. Raila Amolo Odinga does not hold any public office.
Na Mama Aida yuko sawa, hana wasiwasi.
So first of all, why are people worried? Hasa kama Mama Ida mwenyewe ashasema, na mimi deputy party leader wake nishakwambia ya kuwa tuko sawa, yuko sawa. Why are people worried ati hatujamuona? Sasa kama hamjamuona, he does not hold a public office.
Twampenda baba, ndio maana tuna wasiwasi
We have told you,
Shukran gavana.
gavana.
tusha kama kweli mnampenda, acheni hizi sitafahamu ya kuwa he's unwell. Raila Amolo Odinga is very, very much okay.
Asante gavana. Asante gavana. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Ni gavana wa kaunti ya Mombasa na pia mwenyekiti wa kamati ya afya COG.
Naam. COG. Sasa kuna swali ambalo Tom aliuliza kabla tuende kwenye mapumziko, na akasema kwamba madaktari iwapo wanasema KMPDU ikisema watoto hawa wameaga dunia na wale ambao waliaga dunia wakati madaktari walikuwa kazini, idadi iko vipi?
Baraka. Naam.
KMPDU wanasema wana idadi.
Asante, asante sana. Kwanza nataka kumshukuru ama kuwashukuru Council of Governors kwa kumchagua waliomchagua kwa ambaye atasimamia afya sasa. Huyo gavana tumekaa naye Mombasa na akatuambia ile shida kuu ambayo Wakenya wengi ambao wanafanya kazi kwa county governments ambao mshahara wao huchelewa na kwa hivyo SHA ikashindwa kufanya kazi. Huyu governor akiwa pamoja na the cabinet secretary walituahidi watapeleka huo mjadala, utajadiliwa kwa Senate na hiyo Hizo pesa zitakuwa zitakatwa kutoka kwa Treasury direct. Kwa hivyo hatutakuwa tunangojea ati county ikichelewa kulipa mishahara, kwa hivyo watu hawapati afya kwa SHA. Sasa kwa sababu walisema wakati huo, sasa wako kwa ofisi. Tunataka tuone wakitimiza hayo. Haya.
Habari amezipata
Amezipata hizo. Haya, mmeuliza juu ya takwimu hizi, na tuseme ukweli ni kuwa hospitali watu huja kwa sababu na ugonjwa.
Takwimu
Kwa hivyo hilo tukubaliane na daktari mwenzangu hapa ati kwa maafa sio kusema atawezi patikana kwa hospitali. Lakini kuna wakati pia mnaangalia, mnaulizana yanaletwa na kitu gani. Jambo ambalo tutupeleka kwa mgomo kwanza Kiambu ni idadi dogo ya madaktari. Ikiwa idadi dogo ya madaktari inamaanisha hata tukitaka kulinganisha mwaka uliopita na mwaka huo mwingine pia hatutapata ati maafa ambayo yangesemekana ya kawaida. Bado madaktari wamekuwa wakifanya kazi kwa
zaidi ya vile wanastahili.
mazingira duni, kila kitu tulikuwa hawapendi. Before devolution, the hospital kama Thika ilikuwa na MOs 17. By the time we are going for this industrial action, walikuwa wawili peke yake.
From kutoka 17.
In level 5 from 17 to 2. Sasa even if you have to compare figures the last year, what are we comparing? What are we comparing? If you just look at sasa yenye imepatikana, tumeweka mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9.
Naam. Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 ndio imepiga duru, imefanya kila mtu akaona.
Ukilinganisha na mwezi wa 9 mwaka jana, ili aweze kujibu hilo.
Unalinganisha hatuwezi sema ati mwaka jana vile ilikuwa kwa mwezi wa 9, kwa sababu hatuna hiyo ati orodha yenye tunaweza onyesha ati ikifika mwezi wa 9 watu wanakufa sana.
Aha.
Sasa, lakini hii ya kuruka ati mwezi wa 5 tulipoteza watoto 6. Tunazoongea juu ya Thika peke yake. Mwezi wa 6 9. Mwezi wa Julai 7, August 11, September 34.
Aha.
Yeah?
Na Tom, kando na Kiambu, sababu Kiambu tumeizungumzia kwa karibia mwezi sasa. Hapa Nairobi madaktari wameanza mgomo. Kunani jamani? Na wewe ndio kama katibu, wewe ndio katibu kwenye sekta ya afya hapa Nairobi.
Taswira.
Kunani?
Naona tumkumbushe Fred kwamba jana hospitali ya Kenyatta ilisema mnawapelekea mizigo ambayo mnafaa kuishughulikia katika kaunti. Kwa hivyo tusiseme kwamba Nairobi iko shwari, mizigo imefika Kenyatta.
Sasa asante sana kwanza, unajua niliingilia mambo ya Kiambu kabla nije mambo ya Nairobi.
Lakini wewe ni kiongozi wa kitaifa
Ni kiongozi wa kitaifa, but nashukuru kwa sababu kwa nafasi hii ili tuweze kuongea mambo ya ukweli yenye inaendelea katika kaunti zetu, hasa kaunti ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi mwanzo lazima tujue iko na vituo kama 120 za afya. Kwa hizi vituo tuko na madaktari, wahudumu wa afya, sio madaktari hasa wote, wahudumu wa afya zaidi ya 4,500. Kaunti ya Nairobi iko na wafanyikazi kwa jumla no, wote sasa.
wa afya
Wa afya ni 4,500. Wote kwa jumla tuko na wafanyikazi wa kaunti 19,000. Hii ni kuonyesha kuwa hii ni kaunti iko na wafanyikazi wengi, kwa sababu Nairobi County ni service county. Kila kitu tunafanya lazima tuna offer service to the people on daily basis. Tuanze na hii mambo ya SHA yenye imetusaidia sana katika vituo zetu za level 2 and level 3. Kupitia ile fund inaitwa PHC fund. Vituo zetu za level 2 and level 3 zimepata zaidi ya 450 million since mwaka huu uanze.
Zimekusanywa kutoka kwa
Kwa PHC fund imetumwa kutoka ile national government kupitia shifu yetu.
kwa national government.
Hizi zimeweza kutusaidia kununua madawa na kusaidia watu wetu katika zile level 2 and level 3 vizuri sana. Na ukiangalia venye gavana wetu wa Mombasa amesema, ambaye ni sasa ni mkuu wa afya katika COG, ni kuwa hospitali za kibinafsi zimepata joto kubwa, kwa sababu kitambo hatukuwa tunapata hizi pesa katika hizi level 2 and level 3. Na ukiangalia kaunti yetu ya Nairobi hasa, sisi gavana Sakaja aingie pale, tumeemploy wahudumu wa afya 2,000. Baadhi ya hawa ni doctors ambao tuliemploy 250 doctors katika kaunti ya Nairobi kwa hizo miaka 2. Tumejaribu kupeleka hizi huduma zetu kwa level ya chini kabisa, lakini tuko na tashwishi, na hili ni lazima lieleweke vizuri. Madaktari wetu ambao tunawapenda sana na kila mwezi tumetimiza kuwalipa mishahara zao, kumekuwa na tashwishi kidogo ambapo on source revenue yetu itoshi kulipa mishahara. So kama pesa haijatoka katika treasury, tunashindwa kulipa mishahara kila mwezi. Nairobi tuko na deni ya wafanyikazi wetu wote au 19,000 ya mwezi moja. Lakini kwa hiyo mwezi moja, bahati mbaya ni kuwa madaktari wetu hawako kazini leo kwa sababu hatujalipa mshahara mwezi wa 9.
Lakini kuna kaunti mingi katika taifa letu
Ni kaunti, ni mwezi mmoja peke yake.
mwezi mmoja peke yake.
Na wamegoma siku ngapi kufikia sasa?
Walianza tarehe 9, hii ni leo. Walianza hii leo kwa sababu Goslo imeanza.
Naam. Sema jana leo.
Goslo imeanza leo.
Kwa nini, wacha tumuulize sababu yuko hapa. Kuna kaunti ambazo kama Kiambu mmekuwa kwenye mgomo kutoka miezi 4 sasa, lakini hizi ni siku 9 tu. Madaktari hamungevumilia, sababu wewe ni kiongozi pale KMPDU, hamungevumilia siku 9. Mlikuwa mwalipe lini Mishira?
Wanafaa kwa sheria wanafaa kulipwa tarehe 5 ya kila mwezi.
Kwa hivyo ni siku 4 zimepitishwa
Lakini tushawaeleza kwa barua kuwa ile mgao tunafaa kupewa kama kaunti umechelewa. Na hili si tatizo kibinafsi la kaunti. Na hapo ndio nafaa Wakenya wanielewe vizuri. Ile sisi kama kaunti tunategemea mgao wa kitaifa ambao unafaa kuja kwa kila kaunti. Kuna kaunti mpaka leo hii asijalipa mshahara kutoka mwezi wa 5 kwa sababu hawajapata mgao wao wa kitaifa.
Naam. Hilo ndo takwa peke yake na tatizo, ama kuna tatizo jingine limesababisha wagome kuanzia leo?
Hilo ndio takwa peke yake kwa madaktari wetu na wahudumu wa afya kucheleweshwa kwa
Kucheleweshwa kwa mshahara.
kwa siku 4.
mshahara kwa siku 4. But kwa hizi miaka 2 tumekuwa na mheshimiwa gavana, tumepromote wafanyikazi wetu wa afya. Tumewatetea maslahi yao. Nairobi County ndio iko na the best insurance katika kaunti zote Kenya hii ya ile huduma ya afya tunapea madaktari wetu na wafanyikazi wetu wa kaunti.
Naam.
Sasa inafika kuwa tunafeel kuwa madaktari wetu wa huduma wa afya kwa jumla wako na motivation beyond unionism.
Lakini Mishira, kama wameanza leo kugoma,
Imetoka unionism, imekuwa ni activism.
mbona jana hospitali ya Kenyatta ilisema imepokea wagonjwa wengi kutoka Nairobi na Kiambu?
Wafanyikazi wetu wamekuwa kazini. So sijapata takwimu kamili kwa nini wahudumu wetu wagonjwa wetu waende pale Nairobi.
Daktari, siku 4 zimepita tu, mbona mgomo baada ya siku 4?
Okay. Inaweza kuwa siku 4 hata kama ni siku moja.
Ni kweli, ni kweli, ni haki yako.
Nataka kuangalia hao wenye tumepatia hiyo kazi ya kuongoza kama chief officers, kama mwenzangu hapa. Kama hawajasoma sheria vizuri, wajue mwisho wa mwezi unafika wakati gani, ama sheria imesema mtu alipo wakati gani. Hata kama ni siku moja umekosea.
Haifai kufika hata tarehe 5.
Anastahili
Haifai hata sio tarehe 5. Mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi.
Naam.
Wakati sisi tulikuwa na kaunti yetu tulikuwa na Governor Waititu. Na wakati tulikuwa na Governor Kabogo. By 28 walikuwa wamelipa mshahara. Sasa kama sasa imefika wakati wakaona labda imekuwa nyingi, kama mwenzangu hapa amesema pesa ambazo wanaokota haziwezi kulipa mshahara. Inamaanisha sasa kuendelea kama vile wanachelewesha, hata wakichelewesha zaidi. Kiambu wamelipa wenye wamebaki mwezi huu tarehe 8 ndio wamelipa mshahara ya August. Yeah? Sio ya September, ya August.
Mishira, simregeshe hizi huduma kwa serikali kuu basi kama zimewashinda kaunti.
Wainue mikono, wainue mikono kama
I know hii
Muinue mikono.
wameshindwa waseme.
discussion inaendelea ni baadhi ya zile kuonyesha kuwa serikali za kaunti zimefeli.
Ni kweli mmefeli?
Na ni uongo mtupu kwa sababu wakirudi national watalipwa na nini? Si watalipwa bado na pesa inakolektiwa tax ya wananchi. Hii pesa kwa nini isitumwe? Na nimesema mgao wa kitaifa ile inapelekwa kwa counties hujaongezeka since devolution.
Wachelewa.
Ile inaongezeka ni kwa sababu ya yale mahitaji. Lakini funding devolution, unajua kuna devolved functions hazijakuwa funded kulingana na katiba. Na kama hatuwezi fund health, hatuwezi kuja kusema health imefail ama gavana fulani amefail na ni serikali kuu
Haya.
Kuna swali nataka kumuuliza mwenzangu hapa.
haijaweka pesa ya kutosha.
No.
Muulize kwa sekunde 30.
Ya, nataka kumuuliza mwenzangu kwa kaunti ya Nairobi kumekuwa na migomo mingapi? Na mgomo sasa wewe yes, na ka chief officer.
Tangu gavana Sakaja ingie.
Tuambie kama wewe ni wewe ungekuwa Kiambu, huu mgomo ungefikisha miezi hiyo miezi 4, sasa tunaelekea mwezi wa 5. Tuambie sasa, kwa sababu kwako imeanza, uko tayari kumaliza baada ya siku ngapi?
Mishira, unamaliza baada ya siku ngapi?
Nauliza hili kwa sababu nakumbuka sisi tulikaa vikao hata ikafika pakati tukasema sasa tunaweza sign. Kaunti wakasema hakuna haraka, hakuna haraka.
Naambiwa jamani, naambiwa muda umekatika.
Ha?
Tutaendeleza huu mdahalo mtandaoni. Asanteni sana. Huyu ni Daktari Mishira Nyakaba ambaye ndiye afisa mkuu wa
But niruhusu niseme hivi, wahudumu wetu wa afya wamechukua kiapo kuchunga maisha.
Hapo sawa.
Tusitumie maisha ama kifo kunegotiate. Turudi hospitali, tupee mazungumzo kipaumbele, tusaidie wananchi wetu.
Shukran.
Asante sana.
Lipeni watu mshahara wakati inafaa waweze kufika kazini.
Shukran sana wageni wetu, asanteni sana. Mimi naitwa Lofty Matambo, mwenzangu pale.
Naitwa Frederick Mwitiriri, muda umetupiga kisogo.
Uwe na usiku mwanana jamani mtazamaji. Asante.